Vifo vya ajali na kupigwa risasi vinavyoendelea USA. Nilikwambia ajali zinasababishwa na cha kwanza kutokuwa na umakini wa madereva, pili ulevi, na tatu ni shetani mwenyewe anaamua kushughulikia watu. Nilikwambia vifo vya pili vya kupigwa risasi vinasababishwa moja, kuchangia binti ama mwanaume na watu wanaoishi hapa ama na mtu anayemiliki silaha aliye na roho ya shetani nyuma yake. Huo sio upendo. Yaani unachukuliwa mchumba unakwenda kuua, huo sio upendo. Si kana kwamba una wivu, wewe una roho la shetani tu. Sema tu ni roho la shetani linalojificha kwenye wivu wa kimapenzi, lakini ni roho la shetani. Sasa hiyo ndio roho ambao ndugu zetu wa Marekani weusi wako nayo. Ndio maana ukichangia naye mchumba, amini usiamini, utakufa. Ukibishana naye kupombe, amini usiamini, utakufa kwenye mazingira mengi. Ndio maana nimekuja kukushauri, nimekwambia huu ni shauri la mtu wa Mungu. Jaribu kuwa na lafuzi ama lugha nzuri unapokuwa unaongea na hawa jamaa. Wakati mwingine jishushe hata watakapojipandisha. Na nimeshauri lingine, unapolala zima taa, zima taa. Mama wetu alikufa hapa, ni kama mfano dirishani kwangu hapa tu, ni kama mfano wananiona humu ndani, wananiona jinsi nilivyo, wanaweza wakalenga vyovyote, lakini nikiwa gizani inawapia kwanza kupiga hesabu, jamaa yumo ndani ama hayumo, kama yumo amekaa sehemu gani, wataanza kutafuta mbinu. Lakini unapokuwa tu wazi, wewe umelala mjini, wewe unafikiri kwamba kwa wa mjini ni kulala kwenye mwanga, kumbe ni kujiingiza katika hatari zaidi. Unajua vitu vyote ambavyo wanaita starehe watu ni vitu ambavyo vina madhara tu ya kiurahisi sana mbeleni. Kama pombe inaitwa starehe, ina madhara. Bangi inaitwa starehe, ina madhara. Yaani usharati unaitwa starehe, madhara. Kulala mwangaza kunaitwa starehe, kuna madhara. Kwanza bili ni nyingi, tena watu wanaamua kukufanyia chochote.